A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuzungumzeni kuhusu swala la uchumi, hasa tugusie katika nukta ya uchumi wa kibepari, kwa sababu tupo chini ya mfumo wa kibepari na tunaona hali ya uchumi tuliokuwa nayo, tunateseka sana, umaskini wa hali ya juu, uuaji, ujambazi, wizi, utapeli, watu kushindwa kupata huduma za afya au chakula, masuala ya mahitaji ya lazima kwa mwanadamu, wanashindwa watu kuyafikia. Sasa tunapozungumzia masuala ya uchumi, tunakusudia katika masuala ya ukuzaji, katika masuala ya umilikaji, utumiaji, usambazaji na katika masuala ya uzalishaji. Sasa utapoyazungumzia haya masuala haya au nukta hizi ambazo zinaleta uchumi, basi utagundua kuwa uchumi umegawika katika sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza inaitwa nidhamu ya uchumi na sehemu ya pili inaitwa sayansi ya uchumi. Sasa masuala hayo utapoyaweka katika package moja, kuwafanya kuwa ni kitu kimoja, unakuwa tayari umeshaharibu, kwa sababu halitoleta tatuo la kiuchumi kwa mwanadamu, kwa vile mwanadamu anahitaji huduma na bidhaa. Hayo ndio maumbile ya mwanadamu. Sasa tunapoelezea sayansi ya uchumi tunakusudia nini? Tunakusudia yale mambo ya ukuzaji na masuala ya uzalishaji. Haya ndio tunaita sayansi ya uchumi. Bali tunapozungumza nidhamu ya uchumi tunakusudia yale masuala ya umilikaji, utumiaji na usambazaji. Kwa hiyo ukiangalia msingi wa uchumi unaupata hapa. Sasa msingi huu ukifanya vitu viwili hivi, nidhamu ya uchumi na sayansi ya uchumi, ukifanya kitu kimoja, tayari ushaonesha ubovu na kinachozaliwa ni majanga tu, shida, dhiki na kadhalika. Kwa hiyo tukiangalia mfumo wa kibepari, kitu cha mwanzo msingi wao waliufanya katika hali ya ubovu kabisa, katika kufanya kwa nidhamu ya uchumi na sayansi ya uchumi kuwa ni kitu kimoja, kitu kimoja kabisa kukifanya. Na mfano wake tunapozungumza haya, bepari anapomwangalia mwanadamu yupo katika matatizo mfano ya kiafya. Mwanadamu anahitaji huduma ya afya. Alichokifanya bepari yeye kumjengea hospitali, kumwekea madokta, vifaa, madawa na kadhalika. Lakini uwezo wa kumfikisha huyu mwanadamu kufika pale, uwezo huo amemwachia mwanadamu mwenyewe, ambayo sasa hii hali ya kujenga mahospitali, kuweka madaktari na madawa, hii tunaita ni ndio sayansi ya uchumi. Lakini nidhamu ya uchumi, hii hali ya huyu mwanadamu kuweza kufika au kuweza kuitumia huduma hii sasa tunaita ndio nidhamu ya uchumi. Sasa bepari ameona nidhamu ya uchumi na sayansi ya uchumi kukifanya ni kitu kimoja. Akishajenga haya mahospitali amemaliza kazi. Hakuna jingine lolote atalolifanya isipokuwa huyu mwanadamu mzigo huo aufanye mwenyewe. Sasa hapa ndo tunaona kwa watu wengi wanaumwa lakini wanashindwa kwenda hospitali kwa sababu wameshindwa kujitibu. Na hii kwa sababu bepari anaona kuwa wanadamu wote ni sawa, kila mtu ana uwezo wa kufikia mahitaji, wakati sio kweli.
Mwanadamu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja amemkadiria riziki yake. Wengine amewapa riziki kubwa, wengine amewapa riziki ndogo. Kuna watu watafikia, kuna watu watashindwa kuyafikia. Wao akaona kwa yule ambaye hataweza kufikia, huyu ni mzembe, kwa sababu ameshindwa kufikia kwa sababu ya uzembe wake. Sasa kama anaumwa, anahitaji matibabu, hana uwezo wa kuyapata, basi atabaki nyumbani, ataendelea na maumivu mpaka atamkuta mauti yake. Lakini kama ni yeye kumchukua kwenda kumtibu bure, hana fikra hiyo, kwa sababu ameshamaliza kazi. Lakini sasa sayansi ya uchumi lazima itamwezesha huyu aweze kufikia hapa. Mfano, sisi akida ya Kiislamu tunaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mmiliki wa kila kitu. Kila kitu tunachokiona duniani cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku fungu kubwa kuwa nalo, yani utajiri, na kuna watu amewafanya maskini. Lakini tunaamini kwa huyu aloruzukiwa kupata utajiri, huu utajiri si kama amependelewa na akadunishwa huyu alokuwa hakupewa. Hapana, huyu amepewa kwa sababu awe msimamizi wa rasilimali zile katika masuala ya utumiaji na katika masuala ya usambazaji. Hili ndilo alompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuyajue masuala haya vizuri kabisa, na tutapoyaelewa haya ndio tutajua sasa ubovu wa mfumo wa kibepari. Sasa leo nimeonyesha msingi wa mfumo wa kibepari. Insha Allah, Mungu akijalia, nitakuja kuonesha nguzo ambazo hizi sasa ndio hatari zaidi kwa mwanadamu, hata mnyama, kwa sababu zimebomoa ufahamu wa mwanadamu na zimekwenda kinyume na maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo leo tujue hili kwa muhimu kabisa. Kuna sayansi ya uchumi na kuna nidhamu ya uchumi, na ubepari imefanya nidhamu ya uchumi na sayansi ya uchumi kwa ni package moja, haiwezi kumwondolea matatizo mwanadamu, bali italeta huduma. Namna kufikia huduma ilo hayupo katika mikono yake. Na ndio maana serikali siku zote mfano wake wanasema kwa sisi si watu wa kulisha raia, bali sisi tutakutengezea mazingira ili upate kula. Sasa namna ya kupata kula utajua mwenyewe. Fikra mbovu sana hii, lakini bado na sisi tunaamua kushikamana nayo. Fikra hizi za kina Adam Smith na David Ricardo na wanavyuoni wengine wa kibepari wameleta majanga makubwa, na hautaondoka umaskini huu kwa sababu eti ya kubadilisha katiba au eti kuleta serikali za mseto hizi. Au hawa wote wamebeba katika fikra moja, ambayo fikra ya kibepari, na uchumi wao ndo mchumi huu sasa wenye msingi huu. Wacha tuje kuangalia nguzo za mfumo wa kibepari za kiuchumi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.